Tukio lililojiri majira ya saa 11:15 jioni ya leo katika maduka mawili yaliyoko Kisonge CCM hapa Zanzibar, baada ya mmiliki wa duka kulifunga duka lake na kwenda kwenye mazoezi na ghafla kupata taarifa ya kuzuka kwa moto katika maduka yake mawili. Hakuna mwanadamu yoyote ambaye aliathirika katika tukio hilo zaidi ya vifaa tu vya kanzu za harusi na feni pamoja na nyaya zilizokuwemo katika duka hilo ndizo zilizoathirika na kukadiriwa zaidi ya shilingi milioni 1.
Watu tu
Hivi mmetumia fire extinguisher au ni maji tu mmetumia?
yote mawili na chupa hiyo hapo.
Jitahidini basi katika kufunga wiring zenu muweke kuna kitu kinaitwa fire extinguisher kiwepo. Halafu pia kuna kitu kinaitwa ile circuit break. Ukichunguza hivyo kuna kitu kinaitwa panel control, ni kitabu cha zima moto kwa ajili ya kufunzwa kama huu. Ukitokezea moto tu au moshi kuingia kwenye detector tayari unapiga simu. Madhara kama haya hayawezi kutokea. Kwa hiyo poleni sana kwa ajali iliyotokezea.
Magoma ngapi nimeungwa?
Mpaka sasa hivi $400 ni sawa 200,000. 200,000.
Dola 100 sasa na 230,000 kwa hiyo panga.
Kwa sasa ni milioni.
Duka lako lina bima halina? Kwa nini ndio halina bima? Mapato ina maana unapoteza serikalini. Hapana, kwa vipi? Na utaweka duka, kwa nini usikate bima?
Kuna mapato na bima. Bima ina hiari. Mapato hayana hiari.
Sasa bima ni nzuri kwa mwenye biashara.
Sema sasa wewe muelimishe. Ukimwambia utakuwa unamtisha. Bima ina hiari.
Hatumtishi, ni kumwelekeza, kwa sababu ukikata bima, ukikata bima unaongeza zaidi uchumi, na sio uchumi ndio tunawataka.
Sasa hivi mpe elimu sasa kwamba faida ya bima. Basi sasa muelimishe sasa aongeze na bima.
Eh.
Nikiwa karibu ya tukio hilo, Ruhia Musa, Zanzibar24.